Asante sana Serenyo, Governor, Your Excellency President William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of our Defense Forces, viongozi wa kanisa, viongozi wenzangu na wananchi wote wa West Pokot County wenye wako hapa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Boisho kwa omukwane chame kwagei bas korutie kwa la kanisa nyinyi tenyete so atakobu kwa sait nyo uongo ngaleva dunia kyorutie kwa Biblia nyako mtowe cha mtoinde ngoyene tobeta kwa mbinguni kweli atoka changanya kwa ngalecha tugul tugul makenget lene. Mheshimiwa Rais, directors na kila mtu amekuwa introduced, lakini kuna kijana mmoja ya Pokot hapa amesahaulika, anaitwa Sitoyo Lopokoit. Simama. Huyu ako kwa private sector, Your Excellency, ako kwa Safaricom Foundation, lakini ile maendeleo amefanya kwa Kenya mzima ikiwemo hapa West Pokot, Elgeyo Marakwet. Huyu ni kijana yetu, anajua Pokot kidogo. Mimi nafunza yeye Pokot kwa Nairobi. Ya pili, yeye ndio chairman ya MTRH ya Moi Teaching and Referral Hospital and he's doing a very good job. Arabokchino wero angot kwa wero Lopokoit chater kwa nyokuro Lopokoit weri nyingine nyokuro Sitoyo ng'olole nyinde Ngeresa chop kwa noserunei mara hatari. Asante sana. Your Excellency, ningependa kusema tu mambo machache sana. Ya kwanza, oh no, sorry, nimesahau tena kuintroduce our security team. Tuko hapa na wenye wamefanya hiyo kazi yote yenye tunasema hapa. Unasikia watu wengi wakisema waziri, waziri, but the team tunafanya kazi pamoja. No, commissioner, yeah, tuko na commissioner Kenya Human Rights Commission hapa, Your Excellency Commissioner Nyeris pia, pigia yeye makofi. Tuko na our national security team wako hapa, tuko na our DIGs wawili wasimame ni wa introduce. Tuko na DIG wetu wa Kenya Police Service Bwana Eliud Lagat, na tuko na DIG wetu wa mambo ya Administration Police Service Bwana Gilbert Masengeli. Your Excellency, they are here on behalf of our IG Bwana Douglas Kanja, and this is the team we work together at the national level. Kwa county, asanteni sana. Kwa county tuko na team inaongozwa na county commissioner wetu asimame, na the county security team. Most of them are new team members ikiongozwa na county commissioner. Nataka kuwashukuru sana kwa mambo ya kazi imefanya katika sehemu hii. And some of you, you just got this your first promotion, so you know what to do to make sure that you make the president very proud for promoting you and giving you this job. Asanteni sana. Your Excellency, ile kazi tuko nayo hapa hatujafanya peke yetu. Kama wizara tumefanya kazi kama team. Hii team ya multi-agency, Your Excellency, ni team yenye inaleta pamoja KDF, inaleta Kenya Police Service, National Police Service, inaleta pia National Intelligence Service, and we are working together as a country in a multi-agency level kupambana na mambo ya banditry katika sehemu hii. Mwaka jana, Your Excellency, ulikuja Tot na tukakubaliana kwamba tutapambana na mambo ya banditry, lakini katika ile early stage tuking'ang'ana, tukitafuta mbinu kabambe ya kuweza kupigana na kupembeleza hao watu watoe bunduki tu, wakati bado tulikuwa tunaongea, Your Excellency, by May ule Father Alois ulikuja na akaomba siku hiyo, hata ndio yule aliomba ile gari ulisikia mtu mmoja alisema hapa, akapigwa na wakora, na sio wakora walitoka Pokot, akapigwa na wakora wa kutoka huko Marakwet kwenyewe. Lazima tuende sasa, instead ya kwanza, unajua unaanzia green, uende yellow, uende red. Wewe ukafinya button ya red, ukaniambia button ya red imefinywa na command marching orders imesemwa na kazi ifanywe katika Kerio Valley hii. Ndio uliona tulianzia kazi pale, Your Excellency, na nataka niwashukuru sana watumishi wa kanisa. Huyu Bishop Kaseton, Bishop Kipsoi, Bishop David kutoka Turkana na wale viongozi wote wa kanisa walikuja kwangu hata during jukwaa la usalama wakaniambia utufacilitate tuende tuongee mambo ya amani. Nikamwambia ngojeni kwanza, kuna red button imefinywa, wacha ifinyike vizuri, after that mtaendelea na amani.
Hiyo kufinywa moja ilifanya, Your Excellency, wakora walikimbia kanisa. Kaseton, Bishop Kipsoi, bishop yangu akaniambia, "Ah, kumbe ulikuwa right. Sasa tushapokea hawa kwa upande wale mwingine, tumewaombea, wametoa bunduki tayari. Sasa tumechukua zaidi ya bunduki 350 kwa huko Elgeyo Marakwet County, zaidi ya 500 kutoka Baringo County ikiwa pamoja na Tiaty constituency. Nataka kushukuru Mheshimiwa Maklap hapa na Mheshimiwa Kamket, na pia, Your Excellency, tumechukua bunduki 100 katika West Pokot County. Mimi nataka kusema, Your Excellency, kwamba hakuna amani itapatikana Kenya kwa sehemu yoyote ya Kenya kama bunduki bado iko katika mkono ya mwananchi ambaye hafai kuwa na bunduki. Hata tukiongea mama ya amani hapa, mniite barasa mia ngapi? Mimi nimewahi kuwa senator kwa hii region. Haiwezekani kuongea na mtu mwenye ako bunduki, kuita yeye baraza akuja aseme amani kwa nyumbani na amewacha bunduki kwa nyumbani. Kwa hivyo tumekubaliana kwa kauli moja kwamba liwe liwalo, bunduki zote yenye iko kwa mkono ya mwananchi mwenye sio askari lazima irudishwe katika serikali ya Kenya kupitia ile program tuko nayo ya rudisha bunduki kwa serikali. Na pia nataka kusema namna hii, nimefurahi sana vile watu wanaongea hapa. Hata nimeambiwa ati mimi ni John the Baptist, ati niende nikibatiza ndio wewe rais ukifika tu unafagia ukimaliza. Sasa sijui kama wanajua kweli hiyo ubatizo inabatizwa na nini. Lazima wajue ya kwamba hakuna mchezo itafanywa katika dunia hii. Mwaka huu kama vile wewe rais mwenyewe umetupatia marching orders using National Security Council, umetuambia ya kwamba bunduki nyingi bado ziko Kerio Valley hii. Mwaka huu kwa mwezi 6 iko mbele, lazima tu intensify, tutoe bunduki zote kwa wananchi yenye iko mikono yao. So tumekubaliana, Your Excellency, kuanzia sasa, kama wewe uko huko Mosol umejificha pale, kama uko Amolem, nyinyi hawa mko karibu 1,000 mko na bunduki, it is time to return the guns to government. Mwambie hawa Murkomen alikuwa hapa, rais akimsupervise, hataki kupoteza kazi yake, rudisheni bunduki ama serikali itakuja kuchukua bunduki hizo kwa nguvu, kama vile Mheshimiwa Rais amesema na serikali imesema. Wale wamesema kwamba kuna Kainuk maneno aro hapa kwenda pale kwenda pale, hiyo ubatizo itasonga itasonga kama vile rais, na tuko na mpango na tukuna siku tutapika mama ama tupige kwa the staff community. Huyo mwenye ako na bunduki atapatikana usiku mchana, kwa shimo, kwa mlima, peke yake anachukuliwa, sio kama ile zamani watu walikuwa wanapigwa. Now, Excellency, I must say this. Vile tulianza hii kazi kidogo, viongozi walikuwa wanapiga kelele, lakini wale viongozi walitaka kupiga kelele siku hiyo ndio wamefurahi zaidi, ndio marafiki yangu wa juu. Sasa tukisonga songa tukielekea upande huu, kutakuwa na kelele kidogo, kelele kidogo kidogo, lakini ni necessary. Hata mtoto ndio azaliwe, kuna kauchungu yenye lazima ifanyike, ni necessary. Lakini hiyo kelele tu, utakaporudi next year, ile maombi ya next year tukiweka Turkana ama tuweke Baringo, wewe utafika, hata wale watafika kelele mwaka huu, utafika wakisema haleluya, Bwana asifiwe, tunaenda mbinguni pamoja. Katar kwa kama wena ata inga tinye kile tinye mon te nyo tinye morning nyo tinye kitioli akonuno kitioli wena akonuno kila kau makemere changale ba banditry ngo koroneteni amamite kirnyoita kwa chole kwa acha cheplengin nyole bochon asara ba atoi birchanye kelele ngo kama se mami kioi mwa mamukoi mwanye lo Murkomen kichono Marakwet ne tamere la chono kama sina ba Chepleng kele nya kisen chere bo Pokot kimito ano kele yela amara chikila Chepleng kila o keri kele nya akisen chebo Pokot amara aira kila kona kumere cha kila kona kukonu chitugul kitioli kila kau ngo koroni morning tugul chemito ni koroni chemito ng'aleba kitiolin tayari Mheshimiwa Rais kukone kwa rehabilitation kono pesa chokwa bo chane college kerchi wala ng'aleba empowerment kimere cha kukonu chitugul kitioli nyin kucho ama kemere cha chi nyokuro bandit ata mere nyo lokune bandit lokune bandit nyebo mapenzi wena atare kwa la bandit nyebo mapenzi atare kwa nyone kan kala lokune bandit nyebo ne ata ile kunye salwa ile kusalwa nyebo cham nyo korke ngumale jane Nyone nam kwake kile. Kale ne? Toi lenye namna hii ngochom nyonone. Kale kile ne kereti? Kile tis male nyone. Kubus barak kurekte do. Ng'alecho chu mere chawa. Mamere cha ng'al walak. Amere kwa some kwan. Bandit banyo chome chango kole ng'alekab mapenzi. Katar wale nyone? Akinam chi tugul kipande, akirchi kazi, twende mbele pamoja. So Your Excellency, based on your directives, I pledge here in the presence of our DIGs that we will work very hard, and the strategy that has already been put in place will liberate. And I agree with the MPs ya Turkana na part of the West Pokot County kwamba there are some areas that still need to be attended to. We will do so, Your Excellency, with all our heart to make sure that mambo yote imeisha. Hapa inaitwa Chesombur. Angat kwa Chesombur? Masombur, Sombur nya kasobar ndane. Manyone? Bas, chona nyu mi Chesombur anga nyongu ne yi. Chona nyinde mara wango Sombur nyin, mara kurum ng'alechole kityolin tugul kitililit koronete nye kule sawa. Sikebeja tai pamoja. Your Excellency, I don't want to say beyond that. I want to say ile mambo umetupatia tufanye kazi. The next thing ni mambo ya development, na wewe umepanga tukielekea mambo ya kufanya Kenya First World. Under your leadership, Your Excellency, we want Kerio Valley counties ya Samburu, ya Laikipia, ya Baringo, Elgeyo Marakwet, ya Turkana na West Pokot yote ijumuishwe katika plan ya kupeleka Kenya ikuwe first world na tukuwe na Marshall Plan ya kubadilisha maisha ya watu wetu hapa. Beyond that, nataka sasa kuna wimbo nataka tuimbe. Tukikaribisha rais akuje hapa, wimbo ya kanisa, nataka sisi wote tuimbe. Wewe DJ, ile wimbo inasema, aya, ketagena, keng'eteno tugul. Maminye, maminye nyolata Yesu kisobin nyobo mugulo. Maminye, maminye nyolata Yesu kisobin nyobo mugulo. Maminye, maminye nyolata Yesu kisobin.